Nisema mpaka bunge livunjwe. Bunge linavunjwa tarehe 27 mwezi wa 6. Kwa nadhani tusiwaishe shughuli. Mimi ni Chadema, sijaondoka Chadema mpaka sasa. Mbona unaonekana kama vile una swala nyongeza? Yaani umekaa kimatamanio tamanio.
Unajua unatukata, usikize bwana. Unajua mheshimiwa.
Unajua waliokwenda Chauma zalio lao ni Chadema. Na ni Chadema walio, yani ni watu waliojenga Chadema kwa jasho na damu. Waliobaki Chadema kuna watu ambao waliijenga, lakini kuna watu wapya ambao wamekuja wamekuta matunda yako tayari na wakafikiria wamefika, kama hakuna watu waliojenga. Kwa mimi zote mbili ni familia zangu. Si kama unanielewa vizuri eh? Kwa kupiga vema na kuweka ngumi, yani wale ni familia ambayo tumetoka nao mbali na ninaiheshimu, na hayo mambo yatakuja kutokea mbele sijajua, lakini so far mimi ni Chadema bado. Yeah. Lakini mimi ni mwanasiasa.
Kuna baadhi.
Kwa mwanasiasa yoyote anataka kupata room ya kufanya siasa. Na mimi naamini kwamba anayeweza akaziba room ya mtu kufanya kazi ni Mungu pekee yake, sio binadamu. Kwa kama kutakuwa kuna space ya kufanya kazi, mimi ni Chadema. Kama Chadema itanifungia milango, hainitaki, then nitaangalia alternative nyingine. Lakini ni mtu wa, naweza nikasema mtu wa mwisho kutamani kuhama Chadema, kwa sababu nimetumia nusu ya maisha yangu kujenga Chadema. Kwa hiyo sina mawazo hayo mpaka sasa. Lakini sasa milango ikifungwa na kuwekwa makomeo, huwezi kulazimisha, sababu at the end of the day sisi ni binadamu na tunafanya kazi ya Watanzania. Na kazi ya Watanzania unaweza kuifanya popote pale unapokuwa appreciated. Yeah. Sasa mimi hizo taarifa sina. Sasa mimi ningekuwa nina jambo linaloendelea, mimi ningeweza kuwa na taarifa nalo. Sasa kama kuna watu wanafanya kuniandalia, hiyo mimi sijui. Yaani singependa kucomment on that sababu sijui sheria zinazosajili makanisa zinatoa mipaka gani ya nini cha kuzungumzwa kwenye makanisa. Ningekuwa na maanda mapana kujua sheria inataka nini na kilichofanya na Gwajima ni nini, labda ningeweza kusema labda kuna uvunjifu wa sheria. Kwa sasa sipendagi sana kujiingiza kwenye jambo ambalo siwezi kujua implication yake ya kisheria ikoje. Lakini bottom line ni kwamba kuna hoja ambazo zimezungumzwa kuhusiana na utekaji. Unajua, pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa na mapungufu yake yote, lakini kuna hoja zikizungumzwa, hayo mapungufu yake miweke pembeni, muangalie zile hoja zina ukweli na uongo kiasi gani, alafu zifanywe kazi. Kwa hiyo mimi huwa sio muumini wa pale unapoona hoja imesemwa, baada ya kushughulika na hoja unaanza kushughulika na mtu wa hoja. Yaani mimi huwa sio muumini wa hizo mambo kabisa. Na katika mazingira mengine najikuta mnampa sifa tu mtu unnecessarily. Sio kama umenielewa, sababu kama swala la utekaji halijaanza jana wala halijaanza juzi. Kipindi cha Magufuli lilikuwa very serious. Lakini kuna watu hawakuzungumza. Kina Gwajima walikuwepo hawakuzungumza. Labda alikuwa anufaika wa kipindi cha Magufuli kwa kiwango fulani. Sio kama unanielewa. Sasa hivi amelizungumza pasipo kujali unufaika wake kipindi kilichopita, labda naye kuna sehemu ameguswa na Mwenyezi Mungu amemuingizia busara ya kusema kile ambacho wengi walipotea. Alikuwa ni kiongozi wa kidini lakini hakuwa that vocal. Kwa mimi nadhani kwamba mimi kimsingi nimesikitika nilivyoona ameshambuliwa yeye badala ya hoja zake kupimwa na kufanyiwa kazi. Kwa sababu unapomshambulia mtu manake una raise doubt. Je, alichokisema kina ukweli ndio maana mnamshambulia? Sio, umeelewa? Hii ni nchi huru, hii ni nchi ambayo tunaambiwa na vyombo vya usalama vyenye nguvu na vina uwezo kutrack kila mtu popote. Yaani nchi ina machawa Pro Max mpaka kwenye kitongoji. Wewe fanya so ndio utajua. Sasa kama kuna issue za watu wanatekwa na issue zinazungumzwa, zifanywe kazi. Kama kuna mtu mzembe anayesababisha watu wanatekwa, basi huyo mzembe achukuliwe hatua. Yaani kuna vitu viko obvious. Sababu kuna watu ambao hawajapatikana mpaka sasa. Wamepotea, hawajapatikana mpaka sasa. Tanzania ni sehemu ya mtu kupotea asipatikane. Haipo.
Yaani hakuna nchi ambayo ina machawa mpaka kitongoji kama hii. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba sometimes kutokufanyia ama kutokudeal na changamoto kunaonesha kama watu mnazijua afu mnazidharau, ambao sio jambo jema sana kwa wananchi ambao watu wameapa kuwalinda kwa moyo wao wote na vitu kama hivyo. Yeah. Msingi wa yote hayo ulitokana na vikao vilivyochagua viongozi. Kwa kuna hoja kwamba viongozi waliochaguliwa baada ya ule mkutano mkuu hatimaye kakaa baraza kuu walichaguliwa kwa mujibu wa akidi inayotakiwa. Sasa huwa sipendi kutoa mawazo kwa kikao ambacho mimi sikushiriki, nitakuwa tunafanya umbea hapa. Kwa hiyo mimi nadhani wao Chadema wenyewe wanajua kwamba barua ya msajili kwenda kwao ilihusu nini. Wao wanajua kwamba walicomply ama hakucomply sheria za upatikanaji wa wale watu, na kama walicomply wana haki zao, na kama hawakucomply then they should comply. Nilisema juzi hapa kwamba unaposhindana na mtu ambaye unajua level yake ya kufikiria iko katika kiwango fulani, ama level yake ya kufanya maamuzi iko katika kiwango fulani, ama yeye ameshikilia mpini au ameshikilia makali, kuna mazingira yanakutaka utumie akili kubwa zaidi yake ili kufanya taasisi yako isivurugike. Kwa sisi ambao tumekulia kwenye mfumo wa vyama vingi, hatujawahi kukulia CCM, tumepitia mengi ambayo kupitia kwako kuna kufanya ongeze busara ya kudeal na mtu unayeshindana naye. Kwa hiyo at the end of the day, ndio maana uongozi pamoja na mambo mengine, kuna saa unahitaji kutumia hekima na busara. Hata kama unayeshindana naye unamwona kabisa huyu hana hekima wala hana busara, lakini tumia hekima na busara ile taasisi ambayo umepewa dhamana kuilea isifie mikononi mwako, sababu kuna watu wanatamani ife, halafu anakuchezesha ili ife. Sasa ni wewe utakubali kucheza unavyochezeshwa au unatumia common sense? Ndio hilo tu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kwa viongozi wa Chadema waliopo sasa, wengine wamekaa kwenye secretariat miaka 20, na walikuwa part and parcel ya uongozi. Wengine wamekaa miaka zaidi ya 20 kwenye kamati kuu, ndio wengine ni viongozi wakuu. Wanajua kabisa watu ambao vyama vya upinzani tunaweza kusema tunakabiliana nao, sio CCM peke yake. CCM inakuwa supported na vyombo vya dola. Sasa if that is the case, sio tumia common sense tu. Unaelewa? Yani tunasema unatumia akili kubwa kuweza kuhakikisha kwamba institution yako inakwenda mbele. Na ukitumia akili ndogo, akili ndogo zikipambana, basi inaishia hapo. Alafu ikiisha utalaumiwa wewe uliopewa dhamana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba bottom line wao ndio wako huko ndani, sio wapya. Hizi changamoto hizi zinatokea sio mpya. Viongozi waliopita kina Mtei walipambana nazo, kina Bob Makani walipambana nazo, kina Slaa walipambana nazo, kina Mbowe walipambana nazo kwa miaka 20. Kwa hiyo they should be smart, smarter than the people ambao wanawarushia mishale. Ndio shauri wa bure.
Kuna ruzuku hili.
Wakiupokea, wakiukataa ni shauri yao. Si unajua?
La ruzuku hili.
Ruzuku ni haki ya chama cha siasa. Ni haki ya chama cha siasa kwa sababu kilipata ile threshold inayotakiwa ya votes. Ilipata idadi ya wabunge, madiwani, kwa sababu kuna factors nyingi za kupata ruzuku. Ni jambo ambalo sio haki. Sasa nadhani wao wana taratibu zao ambazo za ndani wanazifanya kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi hili. Lakini lengo lote ni kuvunja miguu. Sasa ukikubali uvunje miguu is up to you as well. Si umeelewa? Ukijua unapambana na nani. Common sense sometimes is not common, lakini it should be common to them now. They experienced enough. Wana uzoefu wa kutosha.
Asante.
Kuna.
Wakati ukifika utajua kama ni mimi au sio mimi.
Okay, la mwisho, okay, la mwisho. Hawa wengi, hawa wenzako 19 hawa ambao mlikuwa pamoja humu ndani, ukiwa ndio mwenyekiti wao. Tumeona baadhi yao wanaondoka kwenda CCM. Wanakuaga?
Ni hivi. Hakuna mtu aliyeniaga.
Na mimi nakutana na matukio kama mnavyokutana nayo nyie. Lakini mwisho wa siku kwenye siasa kila mtu ana uhuru wa kwenda popote wakati wowote. Kwa mimi na respect uamuzi wa yote atakayefanya. Bunge linavunjwa kesho kutwa, mtakutana na drama nyingi mtakavyo mtaka mpaka mtachoka wenyewe. Lakini mwisho wa siku kila mtu ana uhuru binafsi wa kufanya. Kikubwa tu uamuzi wote anaofanya yeye mwenyewe apime faida na hasara, na hakikisha uamuzi anaofanya unamfikisha pale ambapo anaamini ataweza kusave watu wake ambao wanamtegemea yeye kuwawakilisha. Sasa mwisho wa siku siasa ni kati ya mchaguliwa na wachaguliwa. Yaani wanaokuchagua na wewe ambao unaenda kupata ama kuomba dhamana. Na mimi wanasema siku zote, kungekuwa kuna wagombea binafsi, watu wengi sana wangekimbia hivi vyama, sababu hivi vyama vina stress nyingi. Kuna watu wakishapata dhamana ndio wanajiona miungu watu kwenye taasisi. Kwa sasa kwa bahati mbaya hatuna wagombea binafsi. Kwa inabidi mtu anaenda sehemu ambayo atapata nafasi ya kufanya kazi.
Mheshimiwa Mdee,
Kwa mimi sitalaumu mtu yoyote akienda popote wakati wote. Sio kama unanielewa, japokuwa sasa hivi wote tuko hapa kwa sababu ya Chadema. Kwa tu ni upuuzi huko hapa kwa sababu ya Chadema, kabla shughuli haijaisha unaanza kukiponda chama ambacho kimefanya unachukua mshahara. Ni kukosa akili tu. Na katika kundi la watu wanaokosa akili pia wapo. Na lazima uheshimu, sababu ndio sehemu ya society. Sio kama umeelewa, sababu lazima uwe na respect na ulikotoka na sehemu taasisi ilipokutoa. Sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa utataka kwenda kwa watu wale wale, sababu kulikoenda unakoamini ni kuzuri. Kumbe unakuta kumbe nilikotoka kuna nafuu. Kwa hiyo kuna ile heshima tu ya kawaida na busara ya uongozi. Sasa kuna watu wengine hiyo hawana, ndivyo walivyo. Utawachapa viboko watu wazima. Unaangalia, unasemaga asiyefunzwa na mama ulimwengu utamfunza. Kwa wakati ukimfunza utafika, usipomfunza atafunzwa huko mbeleni.
Mheshimiwa, la kwangu la mwisho ambapo umesema kwamba huo ni kama ujinga.
La mwisho malizia na kikao kimeshaanza.
Watu wengi sana walivutiwa na aina yako ya siasa tokea umeingia bungeni kwa kipindi chote, labda kidogo hili tu bunge hili hapa kidogo, lakini ukiangalia huko nyuma wengi walivutiwa na aina yako ya siasa. Sasa huko tunapokwenda tutegemee siasa ya Mdee ile ile tuliyowahi kuzoea au itabadilika kwa sababu labda anakwenda sehemu nyingine ambayo itabidi abadilike?
Aliyekwambia nenda sehemu nyingine nani? Mimi sijasema nenda sehemu nyingine. Yaani Mdee aliyesimama hapa ni Chadema. Kindaki ndaki. Sawa? Kindaki ndaki. Lakini sema hivi, ukifungiwa milango huwezi, yani binadamu watatu, wanne, watano, sita wakiamua kufungia milango, huwezi kung'ang'aniza. Milango ikifunguliwa hakuna shida. Na hao ni watu ambao sio maadui, ni watu tunazungumza, tunacheka, tunashauriana. Sasa mnaweza mkawa mnashauriana ndani, watu wakitoka nje wana mambo yao. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mimi ni Chadema, lakini milango ikifungwa nikitumia ruti nyingine yoyote, kwani nitalaumiwa? Sitalaumiwa, sio? Jamani, kwa